Nafanya kazi na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ofisi ya Dodoma, na ni mratibu wa ofisi ya Dodoma.
Okay, kumbe mratibu wa ofisi ya Dodoma. Karibu sana.
Asante.
Kabla tujakwenda kwenye ripoti, kwa sasa hivi kutokana na vitu ambavyo mnapokea ofisini kwenu, hali ikoje katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia?
Mtangazaji, kwa namna ambavyo tunapokea wateja, tunaona kwamba masuala bado ya ukatili wa kijinsia yanaendelea. Hasa kwa wanawake. Wanawake wengi ndio wanakuja wakilalamika. Naweza nikasema kwamba kwanza ofisi ya Dodoma ni ofisi ambayo sisi hatupokei wateja wengi ukilinganisha na wenzetu wa kliniki ya Arusha pamoja na Kinondoni. Na of course msaada wa kisheria tunaotoa sisi ni kwa wote, wanawake na wanaume, na ni maeneo mbalimbali ya madai na jinai. Madai kwa maana watu wana migogoro ya ardhi, mtu anataka kujua taratibu za mirathi, masuala ya jinai vile vile, labda amepigwa ukatili, kupewa kuwezeshwa kisheria namna achukue hatua gani, aende wapi aweze kusaidiwa. Kwa sababu kama unavyofahamu kesi zote za jinai ni za jamhuri. Kwa hiyo unakuta jamhuri yenyewe kama ni mauaji ndio atasimama pale jamhuri kumtetea yule labda victim. Labda sisi tunaweza tukasaidia kwa yule ambaye labda ameua, lakini hatujaelekeza sana jitihada zetu huko kwa upande mkubwa. Na wengi labda wanawake wanaokuja hivyo kama hivyo, amepigwa, amefanyiwa ukatili, unakuta anachotaka sasa yeye, mbali na kwamba ni kesi ya jinai, anachotaka sasa kuvunja ile ndoa, hataki tena kuendelea na ndoa. Au tunapokea wengi sana. Hata wiki iliyopita tumepata wawili, amenitumia hadi picha, alikuwa ni wa Singida, sababu tunapata hadi na wa Singida, amepigwa sana na jicho limevimba kwenye miguu kukavimba na nini. Kwa hiyo labda utampa ile huduma ya kwanza, umeshaenda hospitali, umeshaenda dawati la polisi na jinsia, lakini huko kwingine kote unakuta ameenda, lakini anakuambia mwisho wa siku, hapana, mimi nataka hii ndoa kuivunja. Na kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza ofisi ya Dodoma, mbali na kwamba na uchache wetu wa kupokea wateja, kwa mwezi tunapata kama wateja 100. Wengi ambao tumewapata mwaka huu kwa mara ya kwanza, nasema wanawake ni wengi sana wamekuja na malalamiko yanayohusiana na familia. Kwa hiyo mtu anakuja pale anataka kwamba ajue taratibu labda za kuvunja ndoa, au anataka kwanza watengane, separation, kwa sababu sheria inaruhusu. Lakini unakuta mbali na hiyo jinai, sasa kwenye masuala ya ndoa na taratibu lazima aanzie baraza la usuluhishi, alafu hapo ndo aende mahakamani kwa hatua nyingine. Kwa hiyo unakuta chanzo hasa na kwenye hizo sababu za yeye kutaka ndoa ivunjwe, mojawapo ikiwa anapigwa na mume wake. Na unakuta sio kapigwa mara moja, ndio kwamba amepigwa labda mara ya kwanza, anasema, anakwambia ndani ya miaka 3 mume wangu amekuwa akinipiga.
Kwa hiyo
Ndani ya miaka 3
Ndani ya miaka 3, yani average wanaokuja ndani ya miaka 3 amekuwa akipigwa. Kwa hiyo anakuwa unakuta labda ameita ndugu, wameenda kanisani, na wengi unakuta wanakimbilia kanisani. Ameenda kanisani kusuluhisha, kote imeshindikana. Kwa hiyo anakwambia hapana, na ukiona hadi mwanamke amekuja pale amekwambia hapana, huwezi tena kuweza kumshawishi, labda usikimbilie kuvunja ndoa, sheria inaruhusu, mnaweza mkafanya separation mwaka mmoja, labda atabadilika. Mwanamke anakwambia haiwezekani. Na naweza kusema tu si underestimate tukaona kwamba labda ni yanatokea sana vijijini, ni mijini humu humu ndio wingi sana, hadi sehemu ambazo tunafanya kazi zipo hizo kesi na watu wazungumzi. Unaweza ukamuuliza mtu ofisini, wewe hapo umefanyaje?
unaona bana,
Nilianguka na bodaboda.
Na bodaboda wanasingiziwa mengi.
Mbona hamna mikwaruzo? Mbona hamna hata mikwaruzo, hamna chochote, umeangukaje hiyo bodaboda, mbona haionekani? Hem, njoo ofisini tuongee vizuri. Yaani hadi umdadisi sana sana ndo atakwambia hapa hapa mjini Dodoma hii.
huko huko mjini wanaovaa vitenge vya wax akina chinga hawa na madera yale.
Hapa hapa mjini. Na wengine ni watumishi wa umma. Kuna moja ya kanuni zetu za kazi hutakiwi kusema siri ya mteja.
Yes, yeah.
Lakini kwa ujumla wengi ni watumishi wa umma, wapo makazini, wanajua sheria, wanajua taratibu, lakini anakwambia nimevumilia, wasomi wazima, nimevumilia miaka 3 4, mume wangu amekuwa akinipiga.
Wasomi. Matukio ya sasa hivi ya wanawake kupigwa na kuwa na msimamo wa kudai talaka kwamba umechukua hiyo ndoa, pengine sasa yanapindua meza na ripoti iliyopita kwamba matukio haya sasa yalikuwepo, lakini yamekuja kushtua ghafla, kwamba yaani yamekuja kuibuka ghafla tena kwa wingi kuliko ambavyo mlikuwa mnatarajia.
Yes, nikitumia hizi data za ambazo sisi ofisi ya Dodoma tu tunatoa msaada wa kisheria. Tukiachana na hii ripoti ya haki za binadamu ya mwaka mzima ya Tanzania nzima, sisi tunaangalia tu ya Dodoma ambapo mimi na control na ofisi na data ninazo. Nikiangalia tangu tumeanza kutoa msaada wa kisheria 2019 hadi sasa hivi 2024, tulivyokuwa tunafanya tathmini ya mara ya mwisho ya kota ya tatu ya ofisi, ndio tukaona sasa data za wanawake kutaka msaada wa kisheria hasa kwenye masuala ya kifamilia zimekuwa kubwa kuliko wanaume. Kwa miaka yote wanaume wamekuwa wakiongoza na wao wamekuwa wakija na migogoro ya ardhi katika nyanja mbalimbali, wamenyang'anywa labda na serikali ya kijiji au yeye na jirani yake, mmoja amevamia kiwanja cha mwenzake. Lakini kwa mwaka huu tukastushwa kuona kwamba wanawake ndio wamekuwa na ni wengi sana, sio tu yani kwenye kama inavyokuwa miaka mingine wanaume wanakuwa wengi na wengi wanaongoza kwenye ardhi. Mwaka huu wanawake wamekuwa wengi na wengi wameongoza kwenye masuala ya familia na wengi wameongoza kwenye kudai talaka. Na miongoni mwa sababu za wao kwa nini wanataka talaka ni hiyo ambayo nimeisema, kupigwa na wenza wao.
Unadhani haya matukio hayakuwepo au sasa uvumilivu umewashinda?
Nadhani haya matukio yanabebwa na vitu vingi. Kimojawapo ninachoweza kusema cha kwanza, vyombo vya habari pia kutoa elimu. Watu elimu inawafikia, wanajua wapi wakimbilie kuomba msaada. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo pengine kuripoti kumeongezeka kwa sababu watu wanauelewa na elimu. Labda hapo mwanzoni inawezekana walikuwa wanaripoti lakini hawakuwa na elimu au hawajui wapi wakimbilie. Lakini nadhani wanawake sasa wameshafika ule mwisho wa kuvumilia. Wanashindwa. Zamani wazee wetu walikuwa wanatusisitiza sana, kaa vumilia. Hata hiyo miaka 3 atakwambia unaondoka unaenda wapi. Kwa hiyo sasa hivi wanawake wameona sasa hii, na tumeshaona kwamba wengi pia wenza wanauana kwenye haya. Wanaona kwamba asifike ile hatua sasa kwamba ameuliwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Na hata hao wanauliwa ukiuliza nyuma huko walikuwa wameshapigwa, sasa miaka 3 anaendelea vumilia, 4, 5, 6. Kwa hiyo hiyo nayo wanawake sasa ile wanaona wameshafahamu haki zao na wameshaona kwamba huo ni ukatili na anaweza akaenda sehemu akasaidiwa, anakimbia na kutoa hiyo taarifa.
Na kwa nini sehemu husika ambazo wanakuja kutoa malalamiko na mnaona kabisa kwamba huyu anapigwa mpaka ana alama, mnaonyesha kwamba huyu sasa ana matatizo, kwa nini inakataa kuidhinisha talaka
Kuna taratibu pia, kwa sababu chombo chenye mamlaka ya mwisho ya kuvunja ndoa, kuamua kwamba hii ndoa imevunjwa au la, ni mahakama. Hata sisi tunaofunga ndoa za Kiislamu tunasema dini yetu inasema talaka na nini na nini, lakini nchi yetu haina dini.
mpaka BAKWATA?
Hata kama umepita BAKWATA lazima uende mahakamani, mahakama ikaamue.
Sasa kwa nini namwashauri kwamba hapa hatutoi talaka wala nenda mahakamani? Mnawashauri hivyo?
Swala lako zuri sana. Kuna taratibu kwanza. Kabla ya kuvunja ndoa mtu lazima aende baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi. Suluhu ikishindikana ndio ataenda sasa mahakamani. Sasa kama ndoa ya Kiislamu anaenda mahakama ya mwanzo. Akienda mahakama ya mwanzo anapewa fomu anajaza. Kwa hiyo mteja akifika, yule ambaye anatakiwa aende mahakama ya mwanzo tunamuelekeza kama ambavyo hivi nakwambia. Lakini ndoa za Kikristo anaenda mahakama ya wilaya ambapo kuna nyaraka za kisheria lazima ziandaliwe, ndio sisi tunamsaidia huyo mteja. Sheria inaelekeza hivyo aende mahakama ya wilaya, lakini practice imekuwa hata ndoa za Kikristo akienda mahakama ya kwanza, hiyo ni practice. Wanasikilizwa tu, mahakama inaweza ikasikiliza ili apate uwanja mpana wa kukata rufaa. Kwa hiyo yani naona pia kunakuwa na changamoto kwa sababu saa nyingine unakuta mahakama ina majalada mengi na huyu mtu tayari alishakuwa anapigwa na ule muda hadi hiyo kesi ikaendelea na bado anakaa na mwenza wake katika baadhi ya wanandoa.
Okay.
Kwa hiyo labda pia ni eneo pia la kufanyia uchechemuzi au la kuhamasisha pia vyombo vyenye mamlaka iangalie masuala kama hayo. Kama mtu amekuja kuomba talaka na kwenye ile petition yake labda alienda mahakama ya wilaya inaonekana kwamba alikuwa ameshaanza kupigwa au mahakama ya mwanzo ameshaanza kupigwa, walau kesi za hivi ziendeshwe kwa haraka kwa kuangalia hiyo hali ya mwanamke pia.
Naam.
Naomba kufahamu kitu kimoja. Nataka niwe na uhakika na sentensi yako uliyosema kwamba hawa watu ni hawa wanawake, ni kwamba kapigwa mara moja akaja kukimbilia kwenye kudai haki, au ni amekuwa akipigwa, yaani yeye alishageuzwa kama ngoma kwenye familia yake na mume wake, ndio sasa akasema inatosha, akaja huko. Au ile mara moja tu kapigwa kidogo kakimbilia huko.
Kidogo huo.
Ndio maana nataka nipate kauli yake mwenyewe.
Na kuhakikishia hatujawahi kupata mteja ndani ya miaka 3 alipigwa mara moja tu akaja anasema anakuja kuomba talaka. Walio wengi average ni miaka 3.
Mitatu.
Utampata miaka 2, lakini walio wengi ni miaka 3. Nimekuwa nakwambia nimekuwa nikipigwa hivi miaka 3 tangia mwaka fulani hadi mwaka fulani, ukihesabia 3, 4 anakuwa akipigwa na mume wake.
Tuje kwenye suala la wivu wa kimapenzi, ndio kunyimwa kufanya kazi. Hao wanaume ambao hawataki wake zao wafanye kazi ni wanaume ambao wanajiweza, wanaweza wakampa mwanamke kila kitu anachokitaka, au ni basi tu haya bicharula hutaki mke afanye kazi.
Wako wote, wako makundi yote.
Na ninavyokuambia wapo unakuta mwanamke amesoma kabisa hadi amemaliza, mamake wazazi wake wamewekeza, wamemsomesha, amemaliza hata degree. Wapo wengine ameshamaliza degree, hizi kazi za kuajiriwa za serikali, lakini bado atamwambia hataki ufanye kazi, kaa nyumbani. Kitu gani unakosa? Kwa wapo ambao wanaume wanajiweza kweli, anampa mahitaji yote yale ya msingi, lakini kulingana na bajeti iliyopo. Lakini wapo wengine ambao unakuta na mwanaume naye kipato chake bado ni mashaka kidogo, hajiwezi, lakini bado hataki mke wake afanye kazi. Kisa ni wivu wa mapenzi. Nichukulie mfano, tulipata mteja mmoja, simtaji jina, ambaye yeye mume wake ni anafanya tu hizi biashara ndogo ndogo, yani kuingiza kitu kidogo tu. Yule mwanamke alikuwa anajishughulisha na mama ntilie, anapika pika nini hivyo vyakula. Kwa hiyo kwa sababu ile wanaokuja kwa mama ntilie wengi ukiangalia ni wanaume wa baba. Kwa hiyo vile kwamba mke wake anazungukwa na wababa wengi ambao wanaenda kula ile sehemu hakuwa anapenda. Au wanapiga simu saa nyingine hakuwa anapenda. Kwa hiyo akamkataza. Alipomkataza akamwambia, mke wake akakataa, akasema basi kama hivyo tutengane vyumba, kila mtu alale kwake, hamna. Amekaa hivyo hakuvumilia, mke wake akasema sawa. Baadaye akawa anamfuata, anampiga, yani anamfanyia tu fujo ambazo hazieleweki. Kwa hiyo hii ni ipo kwa upande zote, wanaume wenye kipato wanawazuia wake wao wasifanye kazi baadhi, lakini wapo na wanawake, wanaume ambao wana kipato cha kati na wanawazuia. Na sio hadithi, ni wateja tunapata wako hivi, yani sio hizi hadithi za kufikirika.
Nini? Hujanielewa?
Lakini mwanamke asifanye kazi.
Yaani kuna si ndio kasema kama hivi hivyo kwa mapenzi, wanaume hawataki wake zao wafanye kazi.
Na mfano halisi nilikwambia mimi mwenyewe nishamtolea mfano.
Mfano
Nikamwambia mimi mume wangu alikuwa hataki nifanye chochote. Chochote chochote kile anachokifanya hiki sicho. Hapo hapana.
anazungumzia mpaka chumvi nyumbani.
Nini? Hapo hapana. Lakini nilikuwa mbishi.
Ukupigwa lakini ulipigwa.
Nilikuwa mbishi. Unaona? Nilikuwa mbishi.
Na kama ulipigwa useme
Nikapata kazi moja hiyo ya mwisho, nikasema hii siachi.
una hela.
Hii siachi, hata ufanyeje baba siachi. Kweli, lakini Mwenyezi Mungu alimchukua mbele zake. Ile kazi mpaka leo ndio ambayo nimelea watoto waliokuwa wadogo mpaka wamekuwa wakubwa mpaka hivi leo. Je, ningesema nimsikilize, nisifanye ile kazi, ningeishi vipi?
Na watoto.
Kwa hiyo mara
Mashemeji si wapo chenga na ukajibu.
nyingi tunakataa kwamba hiki usifanye. Hapana, mimi hiki nitafanya. Mungu ndio mwenye mpango yote. Unaona? So usifanye. Na wewe mwanamke mwenzangu unajibweteka. Hapana, mimi nishaambia mwanamke usifanye kazi afu akae, amsikize mume. Hapana. Sema naye taratibu. Mume ataelewa.
Hapo sawa kuzungumza.
Unaona? Sisi ni binadamu. Kuna kuondoka kama nilivyoondokewa mimi. Ningepata msaada kwa nani?
Hivi ishawahi kutokea mwanamke ana kazi nzuri kabisa, kazi ya maana. Unajua kuna walimu, kuna wanasheria, kuna wakurugenzi, kuna watu unajua kazi ya maana,
Wana biashara zao wengine nzuri.
biashara zao nzuri kabisa, wanawake hao. Lakini mwanaume labda ni kidogo tu, yaani mwanamke kazidi kipato sana kule mbali kule, ikatokea sasa. Lakini mwanaume sasa anakuja anasema nataka acha kazi, kubaki nyumbani. Inaweza ikatokea kitu kama hicho.
Inatokea.
Inaweza kutokea lakini so far sijawahi kupata hizo kesi za hivyo,
Wanaume naogopa
lakini bado kunakuwa kuna wivu. Inawezekana asimzuie zuie, lakini kwani umechelewa kurudi? Kwani unavaa hivyo? Nenda kabadilishe. Yani ule tu wivu tu basi. Yeah.
hadi kuvaa jamani, kweli. Mlikuwa mnashare kwenye kulipa ada, jukumu la kulipa ada sasa ni wewe mwenyewe peke yako.
Yeye mwenyewe.
Na yani nakwambia utampeleka bibi yako mpaka saluni.
Ulipe kodi, mahitaji ya nyumbani, vyakula.
Achana na kodi, yani mpaka hata zile kucha anazotaka kupaka zile utamlipia.
Umgharamie. Nguo za Christmas za watoto.
Kila kitu. Yani mwanamke anageuka kwa mtoto. Everything utapay. Na hapo wengi hawapendagi hichi kitu. Niseme tu ukweli kabisa. Ukishaanza kuwa na uwezo wa kulipia hivyo vitu mkiwa wawili, kama mnagawana, imekuja mezani, mke katoka jioni, wewe umetoka jioni, mmekutana mezani, kaambia mama nani uingize shilingi ngapi hapa? Nimeingiza 200,000, wewe 200,000. Sasa 200,000 ndio kwa ada za watoto, hii 100,000 ndio kodi ya nyumba, hii 50,000 ndio kwenye bajeti, na hii 50,000 iliyobaki za hapa na pale na za hapa na pale. Ukishatoka kwenye mfumo wa namna hiyo, ukaingia kwenye mfumo wa kuprovide peke yako, unajua ya proud kwamba ni kichwa cha familia sawa, kiongozi wa familia sawa. Idaya hii haimaanishi kwamba mwanaume ndio ufanye kila kitu, kila nukta na mkato kwenye familia. Ndio maana akaitwa msaidizi. Ingekuwa kwamba I was be like that, basi asingeitwa msaidizi wangu mimi, kwamba ninapokwama mahali Kuna msaada ambaye ni msaidizi wangu, si ndio maana yake?
Kabisa.
Chunga mwanamke wewe.
Akatengeneza hata mlango huko uje.
Na hakuna watu wenye akili kama sisi. Tuna akili sana.
Wanaume tuchukue tips hapo.
Tuna akili sana. Kwa hiyo nyinyi akina baba ambao mnachunga wanawake, mnawachunga kama machunga mbuzi,
Unajipa pressure za bure.
hata mbuzi wenyewe mchungaji anawaachaga wanakula huko, yeye anachati na simu huko. Jamani, hapana, yaani waachieni, mwache mwanamke huru.
Kwa hiyo tukiwachunga sana tunatafuta mbinu mbadala za maana.
Mbwinu zipo, mbwinu nyingi.
Nyingi, yani kwanza akuachie mzigo wote wewe mwenyewe kama ulivyosema, kila kitu ufanye including kumhudumia yeye.
Yeah.
Alafu bado awe smart kwenye hayo mambo yake.
Ni stress kwa mwenyewe.
Yani haisaidii. Mimi naona yani sasa hivi wanandoa wakae, wazungumze, wapange.
Naam.
Kitu kimeenda vibaya mnaitana, bwana mimi naona kitu hakijaenda vizuri. Hebu muweke kama msaidizi wako kama walivyosema. Lakini isiwe hivyo kwamba eti unamchunga, unajipa mzigo mara mbili. Wewe utafute riziki ya kulisha familia na watoto wakiumwa waende shule, kodi, lakini pia kazi nyingine ya kumchunga.
Sasa
Na wewe mwenyewe una maisha, mwanaume unatakiwa uwe na muda wako pia.
Una mkwe pia, una wakwe zako pia.
Una wazazi, una wakwe, hauna hata huo muda, wewe busy tu na hakuingizii hata shilingi 10 kumchunga huyo mke wako. Inakupa pressure tu na stress na kuharibu afya yako.
na ndo maana karne hii wanawake wengi wanapiga kazi. Wanawake wengi wafanya biashara. Wanawake wanacheka. Yaani hakuna yale mambo ya kusema kuchungana ya sasa hivi.
Wanachakarika, haipo.
Hayapo. Kila mwanamke anatafuta.
Tunakutana jioni.
Tena wanawake wana kipato kikubwa sasa hivi kuliko hao.
Na muwe na heshima na dada ili kitu
Kabisa.
Ndio nakwambia kipato hichi.
zikipata.
Mimi ni suti na kununulia mimi.
Lakini unaheshimu pia.
Utaniambia heshima ipo. Ila nyinyi ndio wao hutaki mwanamke afanye kazi eti akiwa na kipato kikuzidi itakuwa akuheshimu.
Unaheshimu mumewe lakini.